Bado tunaangazia mzozo kule Mashariki ya Kati baada ya Iran kuzindua mashambulizi ya makombora ya masafa marefu dhidi ya Israel usiku wa Jumanne, ambapo ulishuhudia makombora takriban 200 yakielekea kuishambulia Israel. Sasa Marekani pamoja na washirika wake wa nchi za Magharibi wa pamoja na Israel zimeonya kuhusu athari mbaya baada ya shambulio hilo la makombora la Iran. Marekani na Israel zinasema kwamba zinafanya kazi pamoja ili kuhakikisha Iran inakabiliwa na mashambulizi makali ya kulipiza kisasi kufuatia mashambulizi hayo ya makombora takriban 200 hivi ya masafa marefu dhidi ya Israel usiku wa Jumanne. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema katika taarifa ya video kwa lugha ya Kiebrania kwamba Iran ilifanya makosa makubwa na Israel italipa, akisema kwamba mashambulizi hayo dhidi ya taifa lake la Kiyahudi yameshindwa pakubwa. Utawala wa Iran hauelewi azma yetu ya kujilinda na azma yetu ya kulipiza kisasi dhidi ya maadui zetu. Wataelewa tu, tutasimama kwa kanuni tuliyoiweka. Yeyote atakayetushambulia tutawashambulia, alisema Benjamin Netanyahu. Mapema siku hiyo, ving'ora vya mashambulizi ya anga vilisikika kote kwa urefu na upana wa Israel muda mfupi baada ya Marekani kutangaza kuifahamisha Israel juu ya dalili kwamba Iran iko tayari kufanya shambulio hilo mara moja. Israel kwa haraka ilifunga kwa muda anga yake kwa kutumia mifumo ya ulinzi wa anga, ikimulika angani usiku katika maeneo ya Tel Aviv pamoja na Jerusalem, lakini baadhi ya picha nyingine ambazo hazijathibitishwa kutoka kwenye mitandao ya kijamii zilionekana kuonyesha makombora yakianguka ardhini nchini Israel. Marekani ilisema kwamba inafanya kazi na Israel katika kujibu mashambulizi hayo. Tunashauriana na Waisrael juu ya hatua zinazofuata katika suala la majibu, mshauri wa usalama wa kitaifa wa Marekani Jake Sullivan alisema, akisema kwamba meli za majini za Marekani zilisaidia kukabiliana na makombora yaliyokuwa yanaelekea Israel. Tumeweka wazi kuwa kutakuwa na matokeo madhara makubwa kwa shambulio hili na tutashirikiana na Israel kufanya hivyo, akiongeza kuwa shambulio hilo limeshindwa na halikufanya kazi, alisema Jake Sullivan. Jeshi la Israel limetaja idadi ya makombora ya Iran yaliyoingia kuwa ni karibu 200, ambapo taarifa za habari za ndani zilionyesha kuwa Mpalestina mmoja katika eneo la Jericho katika ukingo wa Magharibi unaokaliwa na Israel aliuawa baada ya jeshi la Israel kusema kuwa halina dalili za mara moja za majeraha au vifo. Kwa upande wake, makamu wa rais wa Marekani na ambaye ni mgombea wa kiti cha urais kwa chama cha Democratic Kamala Harris aliionya Iran na washirika wake wenye silaha dhidi ya kushambulia vikosi vya Marekani katika eneo hilo. Siku zote nitahakikisha Israel ina uwezo wa kujilinda dhidi ya Iran na wanamgambo wa kigaidi wanaoungwa mkono na Iran, Harris aliwaambia waandishi wa habari. Kamwe hatutasita kuchukua hatua zozote zinazohitajika kutetea vikosi na maslahi ya Marekani dhidi ya Iran na magaidi wanaoungwa mkono na Iran, Kamala alisema. Iran ilieleza shambulio hilo la hapo jana kama jibu la halali kwa mashambulizi ya Israel dhidi ya raia na maslahi yake. Majibu ya kisheria, ya kimantiki na ya kihalali ya Iran kwa vitendo vya kigaidi vya utawala wa Kizayuni ambavyo vilihusika kuwalenga raia na maslahi ya Iran na kukiuka mamlaka ya kitaifa ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran yametekelezwa ipasavyo. Huo ukiwa ni ujumbe wa Iran katika Umoja wa Mataifa, ulisema katika chapisho kwenye mtandao wa X. Iwapo utawala wa Kizayuni utathubutu kujibu au kufanya vitendo vya kidhalimu zaidi, majibu ya baadaye ya kutisha yatatokea. Mataifa ya kikanda na wafuasi wa Wazayuni wanashauriwa kuachana na utawala huo, Iran ilionya. Katika kuelekea mashambulizi hayo, kamandi kuu ya Marekani pamoja na kikundi cha kijeshi kinachohusika na Mashariki ya Kati kilitangaza kuwa vikosi vitatu zaidi vya ndege vikiwemo vikosi vya F-15, ndege za F-16 na ndege za kivita za A-10 vinawasili katika eneo hilo na kwamba kikosi kimoja tayari kimefika katika eneo hilo. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, bei ya mafuta ilipanda karibu dola 6 kutoka bei ya juu ya dola 72 kwa pipa, katika ishara ya hofu kuhusu njia kuu ya usafirishaji wa mafuta kupitia mlango wa Hormuz unaozunguka Iran.
Israel ilizindua kile ilichokiita uvamizi mdogo wa ardhini ndani ya Lebanon siku ya Jumatatu, ambayo ilisema inalenga kuwaondoa Hezbollah kutoka vijiji vya mpakani vinavyorusha makombora katika jamii za kaskazini mwa Israel. Israel kwa muda wa wiki mbili imekuwa ikikabiliana na wanamgambo wa kundi la Hezbollah wanaoungwa mkono na Iran nchini Lebanon na kumuua kiongozi wa kundi hilo Hassan Nasrallah katika shambulio la angani la Beirut siku ya Ijumaa wiki iliyopita. Mashambulizi hayo yamewaua hadi watu 1,000 nchini Lebanon, wakiwemo raia wengi, lakini pia viongozi wakuu wa Hezbollah na wapiganaji wa kundi hilo. Kiongozi mkuu wa Hamas Ismail Haniyeh aliuawa katika mlipuko wa Tehran mwezi Julai mwaka huu katika mauaji ambayo yanalaumiwa kufanywa na Israel. Iran mwezi Aprili ilirusha mamia ya ndege zisizokuwa na rubani pamoja na makombora dhidi ya Israel katika shambulio lake la kwanza la moja kwa moja katika eneo la Israel kulipiza kisasi dhidi ya shambulio la anga la Israel katika ubalozi wa Iran mjini Damascus. Marekani pamoja na madola ya Magharibi na baadhi ya mataifa ya Kiarabu yaliisaidia Israel kujikinga na mashambulizi hayo. Iran pamoja na washirika wake wenye silaha katika eneo la Mashariki ya Kati wamekuwa wakikabiliana na Israel tangu wanamgambo wa kundi la Hamas wa Palestina walipoishambulia Israel Oktoba 7 mwaka 2023.